Mwanamke kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hana thamani, hana thamani, na ndiyo maana ilikuwa ni halali mtoto wa kike kumuua. Bwana mmoja anasema, nilizaa mtoto wa kike, mke wangu akanificha, akaondoka na ujauzito, akenda kwa wajomba, wajomba wakamlea binti yule mpaka kabinti kakabakia miaka 4 5, kakawa na umri wa miaka 5, kakaletwa kijijini kwetu, kamelelewa kwa wajomba huko mbali kabisa, kwa Msisi, baba kwao ni hapa kwa Mkonga. Kabinti kalipokuwa kakubwa miaka 5 kakaletwa hapa kwa Mkonga. Kalipoletwa, baba anamuuliza mama, binti huyu ni nani? Akaambia, nakumbuka ile binti yetu niliyejifungua kipindi kile, nilikwenda kujifungua, nilikwambia amekufa, lakini alikuwa mzima, ni huyu. Bwana anasema mimi nikakaa sina raha, sina amani kwenye moyo wangu. Asema siku hiyo nikamchukua yule binti, nikamwambia nataka nikatembee naye. Nikaenda mpaka porini, nikachimba shimo. Nilipokuwa ninachimba shimo, kale kabinti kananipangusa mchanga ulioko kwenye ndevu zangu. Kabinti kananiambia, baba unataka kufanya nini? Asema nikachimba shimo mpaka nikalimaliza. Kabinti kanazungumza na mimi, kanafurahi. Nkakachukua nkakatia kwenye shimo. Kanauliza, baba mbona unaniacha hapa? Asema sikumjibu, nkaanza kumfukia kwa mchanga mpaka sauti ikakatika. Maneno haya huyu bwana anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alipomweleza Mtume, Mtume akawa analia. Rasulullah anatokwa ni machozi. Anamwambia, hukujisikia labda huruma, wasiwasi? Anasema hata kidogo sikusikia wasiwasi. Baba zangu, hivi ndivyo Waarabu kabla ya Uislamu.